A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah, hebu twende tukajifunze darsa hili juu ya mtu yoyote ambaye anahitaji kuweza kupata mali za kujitosheleza. Ama ndugu yangu, ikiwa unahitaji kupata mali za kujitosheleza, kuwa na misingi ya kurejea kwa Mola wako, wala usipate tabu na wala usihangaike kwenda sehemu nyingine. Mungu pekee ndiye ambaye anayeweza kukurejesha katika furaha unayoipenda, furaha unayoikusudia na furaha unayoitaka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, ya kwamba Mwenyezi Mungu alikwisha tueleza akasema, ad'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Na ndio maana akamueleza tena Mtume, ewe Mtume, wa idha sa'alaka ibadi, watu wangu, viumbe wangu, waja wangu wakikuuliza anni, kuhusu mimi, basi fa inni qaribu, waambie mimi nipo karibu. Ujibu da'awata da'i, huwa ninajibu dua za wenye kuniomba, idha da'ani, wanapokuwa wananiomba. Sasa basi, waambie niko karibu na ninajibu dua zao watakapokuwa wananiomba. Mungu anajibu. Hivyo ukimwona Mungu umemwomba hajakujibu, kuto kukujibu kwake ndio majibu yenyewe. Yaani manake Mungu hajakujibu, umeona kimya, ulichokiomba bado hakijafanikiwa, basi Mwenyezi Mungu hakiwekeza sehemu nyingine, lazima akujibu. Sasa basi, leo tunakwenda kujifunza njia nzuri kabisa ya kuweza kupata mali ambayo mashekhe wengi katika zama zilizopita wamekuwa wakiitumia njia hii na imekuwa ikifanya vizuri kwa kiwango kikubwa sana. Kwa siku hii ya leo, kwa walillahi alhamdu, hebu twende nasi tukajifunze njia hii ili mradi iweze kutufanikishia mafanikio yaliyokuwa makubwa zaidi. Aidha, kabla ya jambo hili na kufundisha njia hii, naomba kwa wale ambao bado hawaja subscribe katika channel yetu, basi insha Allah hebu twende tukasubscribe na ikibidi pia kushare katika channel hii, ili mradi uendelee kuendelea kupata mafunzo bora, mafunzo kabambe yatakayoweza kukufaa wewe pamoja na ndugu zako, ili waweze kuweza kupata kheri inayotokana na channel yetu biidhnillahi alkarim. Walillahi alhamdu. Moja kwa moja twende katika jambo ambalo litakalokwenda kutupa mafunzo. Aidha, jambo la kwanza, endapo mtu anataka sasa kupata mali, umechoka kuishi kwa dhiki, umechoka kuishi kwa shida, unakula hauli unachokitaka, bali unakula kinachopatikana, yani kisipopatikana ndio basi. Basi nakuhakikishia ndugu yangu, hakikisha unarudi katika sistimu hii nzuri kabisa ya maana. System gani? Rudi nyumbani kwako, alafu nyakati za usiku, anzia siku ya Jumatano itakuwa ni bora zaidi. Kaa kikao, elekea kibla. Kwanza kabisa chukua udhu, swali rakaa mbili. Katika rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Alam Nashraha mara tatu, kisha utakwenda utasujudu kama kawaida. Rakaa ya pili utasoma Alhamdu, yani alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho, alafu kisha utasoma Suratul Ikhlasi mara 7. Kisha pale katika sijida ya mwisho, Pale unaposujudu ile sijida ya mwisho, sema maneno haya yafuatayo. Mueleze Mwenyezi Mungu, mwambie: ya Rabbi, kwa baraka za Mtume, e Mola wangu, kwa baraka zako, e Mola wangu, nakuomba unipe mali, nakuomba unipe pesa, nakuomba unifungulie maisha yangu, nakuomba unifungulie mipango yangu. Ya Rabbi, sina mwingine wa kumuomba isipokuwa ni wewe. E Mola, ulisema niombeni nitakujibuni, nami ninakuomba, natarajia majibu kutoka kwako. Ya Rabbi, majibu yangu usinicheleweshe. Ya Rabbi, nipe haraka. E Mola wangu, nitakase katika dunia hii. E Mola wangu, niheshimishe katika dunia hii. Sema maneno yote haya pamoja na mengine ambayo utatamani kuyasema, kumueleza Mola wako juu ya kuweza kuisaka mali mbele ya Mola wako. Baada ya hapo na baada ya kusema maneno hayo, utarudi, utakaa, utatoa salamu. Alafu kisha ukishatoa salamu, sasa kaa chini, anza kumswalia Mtume kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Utafanya hivyo mara 21. Kisha baada ya kumswalia Mtume mara 21, hatua ya pili, nenda kafanye istighfari. Astaghfirullah, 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 nayo utaifanya mara 21. Kisha baada ya istighfari, sasa jitahidi kusoma sura hizi tatu. Soma sura hizi tatu. Soma sura hizi tatu. Sura ya kwanza, soma Surat Yasini. Lakini sura hizi hii kidogo utatumia njia tofauti. Surati Yasini utasoma mara tatu, alafu utapuliza katika maji yako. Hakikisha una maji yasiyopungua kindoo kidogo, pulizia katika maji yako. Ukishamaliza soma Surat Wakia mara tatu, alafu puliza katika maji yako. Kisha malizia na kusoma Surat Al-Mulki, Suratul Mulki mara tatu, kisha puliza katika maji yako. Baada ya hapo umekwisha maliza kusoma hizi sura tatu, umepuliza katika maji yako, basi maji hayo ya hifadhi, lakini nenda kayatafutie manukato. Tafuta manukato mazuri kabisa yenye kunukia vizuri, kapulizie katika maji yako. Kama ni manukato ya perfume, fanya hivyo. Kama ni manukato ya kutumbukiza ndani ya maji, utatumbukiza na kuweza kuyaacha yayayuke mpaka yawe yananukia. Yapo manukato mazuri ambayo ukitia katika maji, maji yako yanakuwa yananukia vizuri. Kisha baada ya hapo, nenda kanunue kile chombo cha kupulizia, vile chupa zile ambazo zinatumika hata kupulizia dawa sehemu mashambani na sehemu zingine. Nenda kanunue ile chupa, alafu utaweka maji yako. Kila siku utakapokuwa unakwenda dukani kwako papulizie, ofisini kwako papulizie. Hata kama wewe ni mwendesha bodaboda, yani pikipiki, ipulize ile pikipiki kama vile unaitia harufu fulani yani, au kama vile unaipulizia perfume. Kama wewe una biashara ya gari, pulize ile gari yako, ipulizie yale maji. Na kama wewe una hoteli, una duka, una chochote kile ambacho kinafanya biashara, basi kipulizie kile chombo. Na kama wewe mwenyewe ndio unayefanya biashara, basi yale maji fanya kama unajipaka mwili mzima. Yale maji yako jipakaze mwili mzima kila siku. Yani namaanisha utakapokuwa unakwenda kupulizia biashara yako, kama ni duka, lakini hakikisha na wewe pia unajipaka haya maji kama mafuta. Lakini ikiwa una biashara ya kutembeza, itakutosheleza ile ambayo umeipaka katika mwili wako. Baada ya hapo, tumia huo mfumo kwa muda wa siku 21 mfululizo. Na utakapokuwa unayafanya haya, basi utakuwa unazidi kumuomba Mola wako, unamwambia ya Rabbi, najipaka maji haya, hii ni dua yako. Ya Rabbi, haya ni maombi nimekuomba wewe. E Mola wangu, naomba unitakase, uniondoshee balaa, uniondoshee nuksi, uniondoshee mikosi, na unipe mali ya Rabbi, unipe maisha, unipe pesa. Mweleze Mola wako katika hayo, basi nakuhakikishia Mungu atakufanyia wepesi. Lakini utakapokuwa unayafanya haya kwa kila siku, hakikisha unamswalia Mtume mara 21 na unafanya istighfari mara 21 na unamtegemea yeye Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama vile unamuona vile unavyomuomba. Hali kama hii wallahi itakusababishia utakwenda kutengeneza mali kutoka kwa Mola wako, na utastaajabu kuona mipango yako inaanza kufunguka, na utastaajabu kuona maisha yako yanaanza kuwa sawa na mambo yako yatakuwa vizuri kabisa. Wallahi, fanya hii, ni njia nzuri kabisa na ni njia yenye kukusaidia kwa kiwango cha asilimia kubwa sana. Jambo la pili ambalo nataka niwaambie, hii ni tangazo kwenu nyinyi, kwa yoyote ambaye anahitaji kitabu cha kujisomea mwenyewe, kitabu cha kujifunza elimu ya dua mbalimbali. Kitabu hichi tuliwahi kukitengeneza, wengi wamekipata na wengi wamekitumia, walillahi alhamdu. Wewe ambaye mpaka leo bado hujafanikiwa kukipata kitabu hicho, basi tunakwambia kitabu bado kinapatikana. Sadaka yake ni shilingi 15,000. Tumeweka hiyo kwa sababu tunakupatia kitabu hichi na sisi tuweze kupata angalau pesa kidogo tununue bundle ya kuendelea kukutengenezea mada mbalimbali za kukufaidisha. Lakini pia kitabu hichi hautokipata direct mkononi, bali ni kitabu ambacho utakipata kupitia WhatsApp yako. Tunakituma kwa kutumia mfumo wa PDF. Kwa hiyo nawe utakipata kupitia WhatsApp yako. Inshallah ni kitabu kizuri, kimepangiliwa kwa mpangilio mzuri, kina sifa nzuri na kimeandikwa kwa Kiswahili, kimewekwa na yale majina ya Allah ya Kiarabu. Ni kitabu chenye majina 30 ya Mungu. Kila jina moja linaelekezwa namna yake, kwamba ukisoma jina hili utapata nini, na ulisome saa ngapi, na ulisome kwa idadi gani, na ulisome kwa wakati gani. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyopangilia majina yetu 30, ambayo majina haya tumeyatoa ndani ya majina 99. Kwa hiyo vitabu hivi vinapatikana. Njoo katika WhatsApp yangu niambie, ustadhi, nahitaji kitabu. Utatuma sadaka yako katika namba hii ambayo tunaizungumzia, nasi tutakutumia kitabu chetu biidhnillahil karim. Mwisho kabisa niseme kwamba wanaohitaji nusra ya ndoa, aidha tunao wadada wawili ambao bado mpaka sasa hawajapata nusra. Kama kuna mtu anataka mke, basi tunaye dada kutoka Mombasa, yeye hana mtoto, ana mwili wake ana unene fulani kiasi fulani, ni mrefu, lakini pia ni dada kutoka Mombasa, Kenya. Lakini pia tunaye mwingine kutoka Dar es Salaam, na hawa wote tunawatangaza wako Dar es Salaam, wanahitaji nusra ya ndoa. Kwa kama kuna mtu anahitaji nusra ya ndoa, naomba anifate katika WhatsApp yangu tuweze kuzungumza naye vizuri kuhusiana na watu hawa inshallah. Kama kuna dada anahitaji pia nusra ya ndoa, naomba aje katika WhatsApp tuongee naye tuweze kujua na yeye pia tumzungumzie katika hilo. Lakini pia kama kuna mwanamme anahitaji mke, basi usisite kuja, njoo, utatueleza wewe unataka mke wangapi na kadha wa kadha, ili mradi tuweze kukufanyia nusra ya kukuozesha. Mwisho kabisa niseme tu kwamba walillahi alhamdu, kwa wale wote ambao wanahitaji mafusho yetu, leo sasa ndio narudi Dar es Salaam. Leo narudi Dar es Salaam. Tunalo fusho ambalo fusho hili linaambatana na kombe, fusho pamoja na kombe.
Fusho zuri kabisa kwa ajili ya kwenda kuondosha nuksi katika maduka yako, biashara yako, nyumbani kwako, na kukuwekea kinga madhubuti dhidi ya uchawi na ukorofi wa majini. Fusho hili linaambatana na kombe ambako tumewahi kulitoa sana, lakini kwa sababu nilikuwa safarini sikuweza kulitoa tena. Sasa ninarudi leo, ninarudi Dar es Salaam. Maana yake hapa saizi ninapozungumza sina dakika 20 mbele, nasubiriwa hapo chini, kuna gari lanisubiri, nikienda ndo tunasafiri moja kwa moja. Kwa insha Allah, naomba kwa wanaohitaji mafusho nitakuwa nimerudi Dar es Salaam, na wale wote walionipigia kwa kuhitaji fusho, sasa narudi na mafusho yanaanza kupatikana kwa uwezo wake Allah insha Allah. Insha Allah kufikia hapo niseme usiache kusubscribe, usiache kushare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.